Oi, ebana mambo vipi? Karibu tena kwenye Eyes Info Test ya taarifa.com, na kama kawaida, kama kawaida tunakuwa na zile story mob ambazo pengine unakuwa umezisikia sehemu au hujazisikia sehemu yoyote. Sasa nikufahamishe tu kuhusiana na swala hili hapa. Unaweza ukasema labda una mtoto wako kijana pale au binti ameanza kufikia umri fulani wa kubalehe akawa analeta zile dharau za hapa na pale. Hicho ni kitu ambacho kiko automatic, unajua? Sio tu kwa binadamu, hata kwa wanyama pia. Mbwa pia huwa wakali zaidi na kuanza kuwa na kiburi wakianza kupitia kipindi cha kubalehe. Yaani ndoaga wanaanzaga mambo fulani, kwanza ukashangaa mbwa namna gani namna gani, afu anakuvimbia. Yupo katika kipindi hicho ambacho kila kiumbe pengine anakipitia. Paka wengi hawana uwezo mzuri wa kufanya mmeng'enyo wa sukari yote inayopatikana katika baadhi ya vyakula, hivyo hawatakiwi kupewa maziwa. Sasa kuna watu watabisha mama paka na maziwa nini nini. Unajua hata sisi kawaida tunaweza tunapenda vitu vya sukari, lakini hutakiwi kula sana vitu vya sukari. Kwa hata paka yuko namna hiyo. Kunguru wana uwezo mkubwa sana wa akili. Mfano, tafiti zimeonyesha kuwa wana kawaida ya kupenda kufanyiana mizaha wao kwa wao. Kwa kunguru ni mnyama ambaye ana akili sana. Ujerumani na Australia pamoja na Mexico sio kosa kisheria kutoroka gerezani. Kosa ni endapo utaharibu au utaondoka na mali ya gereza. Kwa fanya ufanyavyo, toroka utorokavyo, hakikisha unatuachia mali zetu na hauharibu chochote. Rekodi ya kupiga push-ups nyingi kwa wakati mmoja inashikiliwa na Minoru Yoshida kutoka Japani. Mwaka 1980 alipiga push-up 1507 kwa wakati mmoja. Sasa wewe mai wangu, uwezo wako wa kupiga push-up unaishia ngapi? Saikolojia, matajiri ambao wamepata utajiri wao kwa kujitafutia wao wenyewe huwa wana furaha zaidi, tofauti na wale ambao wamepata kwa kurithi. Si unajua na mambo ya ndugu tena hapa na pale hivyo. Wanawake bwana wana uwezo mzuri sana wa kujua tabia au hisia za mtu kwa kumtazama tu usoni kuliko wanaume. Hilo unakubaliana na mimi au sio? Zana ni mwanamke aliyeishi Urusi miaka ya 1850. Alikamatwa porini akiwa na muonekano wa kila kitu kama sokwe na kufugwa. Baadaye alianza kubadilika muonekano na kuwa kama binadamu. Alizaa watoto na kizazi chake kipo hadi sasa. Unaona eh? Lakini ni mweusi huyu. Tunarudi pale pale, tumetokana na nyani. Anyway. So, okay. Kama ilivyo kwa binadamu, hata wanyama nao huzaliwa na uwezo wa kutumia upande mmoja zaidi wa mkono, mguu. Mfano, paka jike wengi hutumia zaidi mkono wa kulia zaidi kuliko kushoto, na dume hutumia zaidi mkono wa kushoto kuliko kulia. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja na mimi. Kikubwa tu na kukumbusha, endelea kusubscribe YouTube channel yetu taarifa.com ili uendelee kupata vitu mbalimbali. Anyway, bye bye.